Yeah, sisi hii ni timu ya mpira. Hii ni timu ya mpira wa miguu na haya ambayo yametokea ni matokeo ya mpira wa miguu. Kama club tunaamini kuna funzo ambalo tumelipata kuanzia kwenye level ya management, technical staff na wachezaji kuelekea kwenye hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuzungumza mambo mengi, tumepokea matokeo ya mpira. Yeah, ilikuwa mechi ngumu. Unapocheza na aina ya timu kama hii ambao wana maturity level kuanzia kwenye decision making na vitu vingine kama hivyo, you have to be smart kila muda. Kwa hiyo kama mnakumbuka within dakika 20 za kwanza sisi ndio tuliichukua game. Tulikuwa tuna shots of kama tatu, lakini mbili zilienda on target, moja ikawa ni off. Maana yake kwenye kariba ya mechi kama hii na aina ya timu kama hii, the more ambavyo unapata nafasi unatakiwa kuwa smart na kuzitumia. Kwa hiyo hatukuzitumia nafasi, baadaye game ikageuka kulingana na ukubwa na experience waliokuwepo nayo, wakaichukua game ikawa hivi ambavyo tumeona. Na ukianza hata kufanya analysis, mabao almost yote ambayo yamefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio kwamba timu kama timu. Umeona goli la kwanza tumefungwa ni set pieces, umeona goli la pili pia aina ya goli ambayo tumefungwa, goli la tatu vivyo hivyo ni uwezo binafsi. Kwa hiyo nadhani kama technical staff wana kazi ya kwenda kufanya, kuangalia yale ambayo yametokea, nini warekebishe kuelekea kwenye mchezo ambao inafuata.
Kwa hiyo leo kinatoa darasa gani kwenu Pamba, kwa sababu ligi inaelekea mwishoni, endelea kujitafuta kuona mnajinasua msipate nafasi ya kushuka daraja?
Hii ya leo shehe imekwisha. Kinachofuata sasa ni kujipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata. Hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika hapa hata kama tutaongea mpaka asubuhi. Kwa hiyo sisi kama club tumepokea matokeo kwa mikono miwili. Yale madhaifu ambayo tumeyaona kwenye eneo letu kuanzia kwenye aspect zote, level ya management, technical staff ya kwa watayachukua, na wao wachezaji ambao wameona cha kurekebisha watafanya kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Mnajivunia kiasi gani wachezaji wenu kwa kile ambacho wamejaribu kufight kutoa jasho lao kuona wanapata matokeo ya leo, lakini imeshindikana?
Me of course always mimi nasimama na wachezaji wamefanya kwenye level yao. Wamefanya kwenye level yao. Nimekuambia dakika 20 za kwanza tumetengeneza nafasi almost 3 mpaka 4. Tumekuwa na shots hizo tatu, mbili zikawa ni on target. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada walikuwa wanajaribu kupigana kwa ajili ya wanapamba. Ni waombe mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, hiki ambacho kimetokea leo hakipaswi kuwavunja. Naamini kuna darasa ambalo tumelipata zote, narudia tena, jipanga kuelekea kile ambacho walikuwa nacho kwenye mchezo kulingana na level. Inawezekana watu wanatamani wangefanya zaidi ya hiki ambacho wamefanya, lakini mimi binafsi naamini wamefanya kile ambacho.
Mechi ni ya kwenu, yani mpo nyumbani, lakini mashabiki wengi sana ni wa Yanga. Unadhani wingi huu wa mashabiki wa Yanga labda umechukua nafasi kwenye nyie kushindwa?
Sitaki kuamini sana kwenye hilo ambalo tumepoteza mchezo wa mpira wa madhaifu ambayo tumeyafanya, na nikakwambia magoli yote ambayo tumefungwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio makosa ama ubora wa kama timu. Na rejea magoli yote ambayo tumefungwa. Kwa hiyo swala la mashabiki sidhani dakika 20 na hao mashabiki ambao unawazungumza walikuwepo. Kwa mimi sitaki kuamini mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji kwa level yao wamefanya weza. Bahati mbaya mechi haikuwa yetu, maisha lazima yaendelee.
Kwamba si uwezo wa timu nzima, manake kama Yanga hawakuwa bora isipokuwa tu mchezaji mmoja mmoja.
Yeah. Mimi haya yalikuwa ni majibu yangu. Sasa wewe kama una majibu yako au unataka niseme jambo kuhusiana na timu, mimi kwanza sifanye kazi kwenye hiyo timu, nazungumzia timu yangu, lakini nimeangalia kile ambacho kimetuathiri kwenye mchezo wa leo. Ndio maana nikakwambia nenda kafanye research, magoli yote matatu tuliyofungwa tumefungwaje? Goli la kwanza set pieces kafunga, ni uwezo wa mchezaji binafsi. Goli la pili umeona lilivyoingia. Goli la tatu azoelo. Ndio maana nikakwambia ni mabao ama ni magoli ambayo tumefungwa ya uwezo binafsi. So sisemi kwamba Yanga ni timu mbaya au hawana timu, naona huko siwezi kufika, lakini naangalia kile ambacho umeniuliza, kwetu sisi tumepoteza kwa sababu gani?
Labda Moze, pengine wakati mnapambana kuhakikisha kwamba mna inasua Pamba isishuke daraja, kuna michezo ambayo mmeipangia kwamba hii lazima tushinde?
Kwanza kimsingi ni sisi hatuna wazo hilo ambalo unalisema wewe la kwamba tunapambana ili tubakie kwenye ligi kuu. Hii timu ni kubwa kaka, timu ina uwezo mkubwa, umeona kile ambacho tumekifanya. Tuna sababu yote ya kuanza kukaa Ya tubakize timu kwenye daraja. Tunaamini tunastahili kubakia na tutamaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ya tuliopo kwa hivi sasa.
Shukrani.